Mchezaji kutoka katika klabu ambao pia mpaka sasa hivi iko on top kwenye chart board ambao pia ni ya NBC Premier League, Yanga Sports Club, wanajangwani hawa kutoka pale jijini Dar es Salaam. Skudu Makudubela mwenyewe siku ya jana ilikuwa ni siku ya birthday yake, au ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Of course wakiwa sehemu ya mazoezi, wachezaji wenzake walimsurprise kama unavyotazama hapo kwenye video, wakamsurprise kwa kumwagia maji kama ambavyo wengi tumezoea tamaduni nyingi za Kitanzania tulivyozoea kwamba mtu siku yake ya birthday lazima umwagie maji kusherekea, ni kama vile anazaliwa, kwa hiyo lazima umwagie maji and stuff like that. So baada ya Skudu Makudubela kuonesha alikuwa anafanya zake mazoezi pembeni na wachezaji wenzake, mchezaji mmoja ambao ni jezi nambari 16 mgongoni, yeye alimfuata na pipe ya maji na kuweza kumwagia, so wote wakaenjoy kwa kusherekea ambavyo namna wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wakionyesha kusherekea siku ya kuzaliwa kwa waziri wa raha Skudu Makudubela mwenyewe kabisa. Skudu ni moja kati ya mchezaji nambari 6 katika klabu ya Yanga, pia anatoka nchini South Africa SA, so yuko hapo katika klabu ya Yanga kuhakikisha upande wa nafasi ya namba 6 hauteteleki kwa namna yote ile. Lakini kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuja kwenye comment na kuonesha ile love ambayo pia kikosi cha Yanga na wachezaji kwa ujumla ambao wanaendelea kuionyesha. Mmoja akaandika kind of love, yani ameonyeshwa na kitu fulani hivi kizuri zaidi. Mwingine akaja, of course huyu ni shabiki wa Simba, lakini akaonesha kabisa appreciation na akasema wananchi kwa upendo sana, hongereni viongozi wa Yanga kwa kuunda umoja na mshikamano wa wachezaji. Umeona, akaweka na emoji za moto hivi. Mwingine akasema haya mambo ndo Dube anayataka, akachoka kuuza ukwaju. Akaweka na emoji za kucheka. Huyo amemzungumzia kidogo Prince Dube kutoka Azam juzi kati hapa kidogo kuna sitofahamu ambazo zimekuwa zikiendelea mpaka imefika stage ameandika barua ya kusitisha mkataba kuichezea klabu ya Azam FC. So huyo ameandika hivyo. Lakini mwingine akasema Mwamnyeto ana dhambi alivyokanyanyua sasa, yani kwamba alivyombeba Skudu Makudubela kama mdogo hivi, umeona. Mwingine akasema hivi vitu huwezi kuvikuta kwa watani wetu, muda wote wamejaa simanzi, majungu, matusi na lawama kwa mwenyekiti wao, umeona. Leo kidogo akatupa kijembe kwa watani wao Simba Sports Club kwamba haya mambo ya furaha kama hivi huwezi kuyakuta pale katika klabu ya Simba Sports, lakini utayakuta pekee katika klabu ya Yanga. Nimeamua nikusogezee taarifa hii utazame vizuri kwa umakini ili uweze kuona wachezaji wa klabu ya Yanga ambao pia wanaendelea kuenjoy wanapokuwa katika kambi lao. Hii ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kila mmoja awe wa kwanza kupata taarifa hizi. Nadhani nitakuwa nimekunyima uhondo, hebu itazame kidogo hiyo video hapo uone watu wanavyofurahi na kuenjoy pia.